Faj'alha taa. Hii dunia ni muda mchache tu. Kwa hiyo muda uliobakia, masaa yaliyobakia, muogope Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu. Sisi ni dhaifu sana binadamu. Mwenyezi Mungu anasema waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kila tunayemzeesha miaka 50, 60, 70, 100, tunamrejesha nyuma, anaanza kuwa mzee, hana nguvu, mkongwe. Kwa sababu haya maumbile yetu sisi, hata ndani ya mwili zile seli, zile chembe chembe hai khalaya, nazo zinazeeka, zinakufa. Tukisema chembe chembe hai ndio kumbukumbu zile za taarifa zako zinawekwa mle, ambazo wataalamu wanasema ziko trilioni 100 katika mwili. Kwa hiyo mle chembe chembe ndio wewe unaumbika sasa. Na ndio maana walipojaribu kwamba huyu mwanadamu huyu kwa teknolojia ya sasa kwamba tumfanye aishi miaka mingi, sio hii 100 au 70, 60, wakamchukua huyu mwanadamu, kwa sababu katika mwili, kumbuka, an-nutfa, mbegu ile ya kwanza ilipodondoka kwa mwanamke, ile mbegu ulianza na seli moja, seli chumba kidogo sana ambacho hakionekani kwa macho. Kwa hiyo hicho chumba hicho ndo wakakiendea, ambapo ndo kuna DNA vinasaba, ambao ukitaka kupima kujua mtoto wako sijui nini, ndio wakapenya mle ili wazipe protini nguvu, ili binadamu aishi miaka 1000 au 800. Kwa hiyo alipokwenda mle, alipokigusa kile, tahawalat ila khalaya saratania, mwili wote uligeuzwa ukawa kensa. Wakatoa taarifa, katika taarifa yao wakasema, jamani, haya mauti haya yameumbwa, yameumbwa. Kumbe Qur'ani imekwisha sema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal haya. Mwenyezi Mungu ndio ameumba uhai na mauti. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dunia ni ya muda mchache sana. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti, wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, na bila shaka mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza, yule ambaye atakayepushwa na moto wa Jahannam akaingizwa peponi, huyo ndio amefuzu. Mwisho aya inamalizia kwa kusema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa tu ni starehe ambayo inatudanganya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia, ad-dunya saa faj'alha taa, dunia ni muda mchache, basi mtii Mwenyezi Mungu kwa muda ambao uliobakia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.